What's poppin', mambo ni aje? I hope kwamba uko poa na unaenjoy life kabisa popote pale ulipo, mwanafamilia wa Thobby TV. Mimi naitwa Mr. Mike on this one, Boy Bryman. Asante sana kwa wewe ambaye ushanifollow kwenye mitandao yangu ya kijamii, nazungumzia Instagram, napatikana kama Boy Bryman. Utakuwa umetisha kinoma noma. Hii ni Thobby TV, Nisanue ndo sehemu ambako mimi na wewe huwa tunakutana mara kwa mara na kusanuana ishu mbalimbali ambazo zinatokea duniani. By the way, pia unachotakiwa kukifanya sasa hivi ni kulike, kucomment, kushare na kusubscribe kwenye red button na kuswitch on alama ya kengele ili uwe mjanja wa kwanza kupata kila taarifa ambayo sisi tunakuletea, au sio bana? Unataka kujua leo nimekuandalia nini kwenye Nisanue? Endelea kukaa na mimi hapa hapa ndani ya Thobby TV. Of course, ukiwa unazungumzia saa za bei ghali duniani, huwezi kuiacha saa inayoitwa Patek Philippe, saa ambayo ilitokana na idea ya washikaji wawili, mmoja anaitwa Patek alafu mwingine anaitwa Philippe. Walitengeneza saa hiyo mwaka 1851. Baada ya kutengeneza saa hiyo ikaingia kwenye trending za vitu vya urembo duniani na ikawa inashika nafasi ya kwanza, nafasi ya pili mpaka nafasi ya tano. Lakini pia saa hiyo ya Patek Philippe ni saa ambayo inavaliwa na msanii mkubwa na msanii nguli duniani, namzungumzia Rick Ross. Yes, na imani utakuwa ushanipata tayari na utakuwa ushaelewa kitu kuhusiana na saa ya Patek Philippe. Niliyekuwa na kusanua naitwa Mr. Mike on this one, Boy Bryman, yule boy from MDL. Nachokuomba kukifanya sasa hivi ni kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ili tuwe familia moja mimi na wewe bana. Asante sana kwa kunisikiliza.